Naitwa Angela Musa, Compliance Officer kutoka kampuni ya RENTAX.
Karibuni sana.
Moja ya fursa ambazo zinapatikana katika kusajili ni mfanyabiashara kupata tenda zinazotolewa na serikali au taasisi za kifedha. Unajua mtu ambaye hajasajili biashara yake hawezi kuwa na ujasiri wa kuomba tenda zinazotolewa na serikali au taasisi binafsi, kwa sababu atahitajika awe na cheti cha usajili wa biashara, tini ya biashara, tax clearance pamoja na leseni ya biashara. Ikiwa hajasajili hawezi kuwa na huo ujasiri au hawezi kuwa na hivyo vigezo. Ndio maana sisi RENTAX tunasema kusajili ni fursa, kwa sababu inamfungulia yeye mfanyabiashara ambaye amesajili mlango mpana zaidi wa kupata tenda nyingi zaidi, na akipata tenda nyingi zaidi anaongeza wateja kwake, na wateja wakiongezeka anapata faida kubwa zaidi, na akipata faida kubwa, serikali yetu pia kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA itakusanya kipato kikubwa kutoka kwake ambacho kitaenda kutumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu. Si hivyo tu, bali pia atapata fursa ya kutambulika. Kama hujasajili biashara yako, huwezi kuwa na ujasiri hata wa kutangaza biashara yako kwamba labda nina kampuni. Una tu biashara yako unaiendesha mtaani kwako, hujaisajili, utakuwa unaogopa kwamba nikitangaza nitafuatiliwa. Lakini kama umejisajili, utaitangaza na watu mbalimbali watakufahamu na utatambulika. Hata kama mtu yupo Kigoma ndani, kampuni iko hapa Dar es Salaam, hata kama ni Sumbawanga, mtu atakufahamu kwa sababu umesajili na umepata ujasiri wa kuitangaza na ukajulikana. Na ukijulikana moja kwa moja wateja wataongezeka kwako, watakufuata watu kutoka mikoa mbalimbali. Na nikiongezea hapo pia utapata fursa ya kupata mkopo, ambao mkopo kwa mfanyabiashara inakuwa kwake ni kuongeza mtaji wake. Kwa hiyo serikali au taasisi za kifedha haiwezi kutoa mkopo au mikopo kwa mtu ambaye hajasajili biashara yake. Ni wale tu ambao wamesajili biashara zao wanapata hii fursa ya kupewa hii mikopo. Ndio maana tunasema kusajili ni fursa.